Kauli ya nani kama mama inaakisi maisha halisi yanayopitia Bi Joyce Nachunga na mtoto wake Fredi wanaoishi katika mtaa wa Mdenga, kata ya Likombe, manispaa ya Mtwara Mikindani, ambapo mama huyo anamuuguza mtoto wake mwenye umri wa miaka 19 anayeugua kifafa tangu akiwa na umri wa miezi 5. Fredi alizaliwa akiwa salama kabisa, lakini tangu akutwe na maradhi hayo amedhoofika. Fredi amekonda na ni mtu ambaye hana furaha. Muda wote Fredi utamkuta amelala kwenye baraza ya nyumba yao, kwani hawezi kutembea kwa kuwa miguu yake imekunja. Fredi hawezi kuongea na mkalimani pekee anayeweza kuelewa Fredi anataka nini kwa wakati gani ni mama yake mzazi na ndiye rafiki yake wa pekee. Mama Fredi anasema kuna wakati analazimika kumbeba kijana huyo mgongoni pale anapopata kibarua, kwa kuwa hana kazi maalum ya kumuingizia kipato na hana mtu mwingine wa kumsaidia malezi ya Fredi. Faida Online TV, watu wa field pass na yana pasipo na bughdha, tumefika kwenye nyumba hii anayoishi Fredi na mama yake ambayo amesaidiwa tuna walimwengu kwa lengo la kujua maisha halisi, mateso na maumivu anayopitia Fredi na mama yake. Mimi naitwa Karim Faida, hii ni Faida Online TV. Kukumbusha kusubscribe, kulike na comment channel yetu ili endelee kupata habari zetu. Sisi ni watu wa field, tafadhali ungana nasi.
Mimi hapa mama wa Fredi, matatizo yake Fredi unavyomuona hivi, hatembei, hakai chini, haongei, yeye yupo tu. Nikienda kufanya kazi magalani huko, nambeba, naondoka naye. Siku nyingine nashindwa kumbeba, nakaa tu nyumbani. Sasa zingine nashindwa kwenda kufanya kazi hizo, ndio maana nabaki nyumbani. Sina kazi, ninakaa tu nyumbani hapa.
Fredi ni mtu mzima sasa, lakini kutokana na hali yake hawezi kutembea. Hivyo basi mama Fredi analazimika kumvalisha kijana wake Pampers ili kumrahisishia pale anapojisaidia. Pamoja na kwamba kijana huyo amekuwa sasa, lakini mama huyo analazimika kumnawisha na hata kumwogesha kwa sababu hana msaada mwingine. Utasema bora wakati akijifungua alikuwa na wasaidizi pembeni, ikiwa ni pamoja na manesi na madaktari, lakini kwenye malezi ya Fredi mama huyo yupo mwenyewe, mithili ya mtu aliyotelekezwa jangwani ambapo haoni matumaini ya kusaidiwa.
Fredi huyu akianza kujisaidia namvesha Pampers. Nikimvesha Pampers akijisaidia ni mwenyewe najua. Nanitoa Pampers naenda kutupa chooni. Nichukue mwenyewe nikamuogeshe, sio kumunawisha, ninamuogesha kabisa. Nikimuogesha yule Fredi ndio ninamvesha Pampers zingine, namweka hapo. Ndio mazingira nilikuwa nayo mimi.
Mama Fredi anasema kutokana na hali ya mwanawe alipopelekwa katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Mtwara Ligula, madaktari walilazimika kuukata ulimi wake kwa kuwa kila alipokuwa anaanza ugonjwa huo alijing'ata ulimi. Hivyo basi ulimi wa mtoto wake ulichakaa vibaya, wakaona bora waondoe kipande ambacho amekuwa akijing'ata mara kwa mara.
Hospitali tuende tuliwakuta madokta tu za Ligula pale. Ndio akasema vipimo, akasema huyu hapa tatizo degedege. Siku hospitali tunasema degedege. Degedege imempanda kichwani. Sasa kama imempanda kichwani, atumie dozi hivi, anatumia dawa za degedege. Mdomo ulimi ana wamekata. Wamekata hospitali. Kwa sababu mdomo ulimi alikuwa akianguka anajibana kwenye ulimi. Ndio wakamaliza kabisa. Hivi ana ulimi nusu ulimi. Ndio alikuwa, ndio maana aongei. Kipindi hiko alikuwa anaongea. Sasa hivi ndio aongei.
Kazi kubwa ya mama Fredi ni kumbeba kijana wake asubuhi mapema na kumtoa nje apate hewa ya dunia, lakini pia kwa sababu hawezi kutembea analazimika kumbeba tena na kumrudisha ndani pale anavyoenda kulala. Lakini kumbuka pia anapojisaidia mama huyo kazi yake ni kumbeba pia kwenda kumnawisha na kumwogesha kijana wake. Hayo ni mapenzi ya pekee ambayo tunayaona kwa mama huyu. Mama Fredi anatamani mtoto wake asome na anaishi karibu na kituo cha watoto wenye mahitaji maalum cha Upendo Rehabilitation Center, lakini anashindwa kumpeleka kwenye kituo hicho kwa kuwa hana uwezo wa kupata kiti mwendo, yaani wheelchair, cha kuweza kumsaidia mtoto wake. Lakini hapa ameomba walimwengu waweze kumsaidia mtoto huyo.
Kwa wale mnanitazama, naomba mnisaidie huu mtaji kwa kuhusu kuishi na kijana huyu, nipate mtu wa kuishi naye hapa. Mimi mwenyewe naenda kwenye shughuli zangu za mitaji. Sina nyumba, nyumba inayokaa sio ya kwangu. Tumeomba tu hii nyumba. Sina mtu wa kunisaidia. Nataka pampers za kumsaidia mtoto, napotoka nimveshe. Atembee, wenzio wanaotembea yeye ndio baki amekaa hapo. Anaangalia wenzio wanavyotembea. Yeye baki anaangalia tu, kishindo anashikia tu kulia. Nikiwa kama mama Fredi, naomba mtoto apate baskeli kumtembeza huyu mtoto. Tunampeleka shule pale, sijampeleka. Ndio aliniambia nimpeleke hapa, bado sijampeleka. Sasa sina kitu cha kifaa cha kumbebea, cha kumsukumia huyu. Ningekuwa nimepata kifaa ningempeleka.
Mama Fredi anatamani kupata kazi ya kumuingizia kipato kwa sababu saa hii anatangatanga tu, hana chochote ambacho kinaweza kumuingizia kipato cha uhakika. Anaomba pia mtoto wake aweze kupata masomo, lakini pia apate kiti mwendo, na kuomba tuweze kumchangia Fredi na mama yake ili aweze kupata furaha ya maisha. Ukitoa leo, Mwenyezi Mungu atakuongezea maradufu ya kile ulichotoa. Mpaka kufikia hapo nimefikia tamati. Naitwa Karim Faida, hii ni Faida Online TV. Nikukumbushe kusubscribe, kulike, kucomment na kushare channel yetu ili uendelee kupata habari zetu. Sisi ni watu wa field. Asante na kwaheri.